Tungezungumzia sasa ushauri ambao unaweza kutoa sasa kwa wote ambao wanakimbizana kwenye kiti cha ubunge wa mkoa na ubunge wa nchi. Unaweza kuwa na lipi la kuwaambia?
Na kwanza nitaanzia na raia, kwa sababu raia ndio inawapatia madaraka.
Ndio.
Wale wenye wana asili ya Kikristo wanasema utamtambua kwa mwenendo wake.
Ndio, matendo.
Yaani mtume wa Yesu utamtambua kwa mwenendo na kwa matendo yake. Sasa sisi raia tutatambua wabunge wazuri kivipi? Ni kwa matendo yao, maneno yao na misemi yao pia. Kwa sababu kama mbunge anasimama anasema mimi nilijenga nyumba ya kwanza Baraka mzima kabisa, mimi ndo mbunge wa kwanza kujenga Baraka nyumba mzuri Fizi mzima, munipatie miaka 5 ingine, huyo tusimchague.
Ndio.
Huyo tusimchague kwa sababu ni mfanyabiashara huyo.
Na ni wale wa zamani, ni wale ambao waliwahi kuwa wabunge ndio wako wanakuja na hiyo lugha.
Mfanyabiashara anajenga. Ni wale waliwahi kuwa yani ndo hizo lugha hizo, au kabisa tusiwachague.
Ndio.
Na kama anapenda tumchague, aitike kosa zake.
Hawafai kabisa.
Mimi nilikuwa mwanafunzi, sasa nilienda kule kujifunza, nimepata sasa experience, nimejua ile kazi inanisubiria nifanye nini.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kwa kuchagua mtu wa mpya mwenye hajajua, atafanya same mistake, ataenda fanya mistake, same mistake kama vile mimi, kwani mimi hapa niko mieux placé, nitawatetea vizuri.
Ataenda kujifunza naye. Ndio. Ndio.
Hapo hata sisi raia tutasema ni kweli, naeleweka, ni kweli alikuwa mwanafunzi na kwa sasa ameshajua kosa zake, hatakosa tena, kwa sababu mtu akishajitambua ni mmojawapo wa kusema kesho hatafanya yale ile mistake.
Inaweza eleweka, ndio. Ndio. Sahihi. Ndio. Ndio.
Kwa wale wa zamani, ningewaomba wajitambue na watuambie kweli, sisi tulikuwa wanafunzi na tumejifunza, lakini mtusamee kwa yaliyopita. Sasa tupatieni tena mula mwingine, second chance, tutawasimamia vizuri.
Ndio. Vizuri.
Au wengine wapya hawa wataenda kujifunza kama vile.
Ataenda, ndio.
Hiyo ni conseil yangu ya kwanza kwa wale wenye walio occupy hizo offices kwa mula iliyopita.
Ndio.
Sasa kwa wale wa jamaa wenye wanakuja
Wapya.
nao ni wapya wenye tunategemea labda tutapata wabunge wazuri, wabunge wenye wana mtazamo ya kutetea waraia, tungependelea kusikia kwao katika ile job description ya mbunge, watuambie, mimi kama vile mbunge mkinichagua nitawafanyia sheria yenye itawaletea barabara, nitawafanyia ripoti yenye itaruhusu wafanyabiashara wawe na facilities ya kupeleka biashara yao nani Uvira wala Burundi wala pembeni, yani transportation itakuwa vizuri.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na utafanyaje? Kwa sababu wengine wanasema mimi niko na barabara ni mfukoni. Wewe nani? Mbunge. Mbunge utaleta barabara wapi? Mbunge ana propose,
Ndio.
anafanya ndo projet ya proposition ya loi kwenye tatizo fulani, anai hand over, anaisoumettre ku gouvernement, gouvernement inafanya kazi.
Ndio. Kwa wahusika.
Tungependelea watuelezee process gani watakazozifanya ili ile matatizo yenye tunayo sisi Fizi iishe.
Ndio.
Wasituambie nimeleta mfukoni, nimeiacha sijui Uvira, mimi ndo Fizi, mimi ndo sijui.
Ndio.
Hapana, tuambie neno kwa neno, kwenye sheria utafanya nini, kwenye barabara utafanya nini, kwenye waagriculteur ubio wale walimai utafanya nini, wakulima utawafanyia nini, wavuvi pia utawafanyia nini, wachimba madini kwa sababu nao pia wanateswa zaidi.
Ndio. Utafanya nini? Wakulima. Wachimba madini ni vingi. Ndio.
Watuambie kila kipengele, mimi nitafanya hivi kwa sababu sheria inaniruhusu kufanya hivi.
Ndio.
Hapo tutasema kweli huyu ni lazima tumchague.
Ndio.
Lakini nao pia niko napata disappointment kama hao, kwa sababu wanaleta ile ile same propaganda ya wale waliokosa miaka 10, miaka 15, miaka 5 iliyopita.
Ndio.
Yani hatuna bahati kabisa. Ningewaomba hii siku 3 zimebaki, propaganda itaisha officiellement le Monday.
Ndio.
Sasa wangefanya kweli wageuze lugha, wageuze lugha, tuseme kweli, mimi huyu tutaenda kumchagua kwa sababu anaelewa kazi, na hii kazi jinsi alivyoelewa, akipewa hii kazi ataitenda vizuri zaidi sana.
Ndiyo. Ndiyo.
Huruma ni kwetu sisi raia, kwa sababu na sisi pia somehow hatujue kama sisi ndo tunapatia wale wa jamaa kazi, tuna experience ya kusema bon, akuje tumkule, kama atapata anapata ni vyake. Akipata miaka 5 kisha tena kunaanza lalamika, mnaanza laumu.
Tunaanza laumu, yeah.
Hapana, ni nafsi nzuri leo, kesho, kesho kutwa mchague viongozi wazuri wenye watatusimamia kwenye magumu yetu sisi.
Ndiyo. Ndiyo. Sahihi kabisa. Kwa wale ambao wanaendelea kufuatilia ni The JoFa Media na niko na mzee wangu mwenyekiti wa M ya Mbembe Mbondo Canada, Mheshimiwa Eùtè, ndo tuko naye hapa kwenye maktaba yetu ya The JoFa Media. Tuko nazungumzia kuelekea uchaguzi wa Desemba 2023 kutokea kwenye nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambayo ndo kuna uasili wetu, na tulikuwa nazungumzia na hao, tunaendelea kuzungumzia tu kuhusu swala nzima la ambao wameomba nafasi, ambao wanaomba dhamana ya kuwa wateteaji wa raia kimkoa na kimaeneo ya nchi, yani ba député provinciaux na nationaux, hususan wale ambao tuko na uasili wa Fizi, ndo tuko nazungumzia hapa. Sasa wingi, hata kama tunaweza kuwa na wazuri, wazuri watakuwa wengi, lakini idadi tunahitajika tuwapate wane. Sasa ili tupate wazuri kwa wazuri, unaweza wapa raia system ipi ili wagundue? Ndio wote wanaweza kuwa wazuri, lakini idadi yao ni wengi, lakini kunahitajika watu wane. Sasa tunatafuta wale wa best sasa, wale wazuri kuliko wazuri. Sijui unaweza wapa raia trick gani ambazo wanaweza fuatilia eti ukisikia mtu yuko na kuja kuja eti ine bala ebile yao twalo ebo vile, ndio kuko mmoja ambaye nilisikia twalo ebo vile abala na ine nalo yenga nyumba tote male maendeleo ya ne nyumba iko nasema nyumba yake ndio nakuja kuniambia mimi nikuchagule juli wewe ulijenga nyumba yako vile ya baraka, nikupe zamana wa kwenda kunisaidia uende kunisemea kuwa mbunge wa nchi miaka 5. Man, hii vitu gani? Unaweza kuwa na trick zipi ambazo unaweza kuambia watu ili wajue huyu afai, huyu ukisikia hizi lugha za hivi afai, na nyie ndo mtasumbuka moja kwa moja, kwa sababu nyie ndo mko mtere, mko nahangaika na nini, na maji safi, mnivua baraka maji hapana, ni schedule, kuko schedule sa fulani, kuko vitu vingine ni aibu kweli kweli. Sijui kama unaweza kuona lipi la kuongea mzee.
Asante. Mimi nashukuru sana kwa sababu hata pia wewe umekubali kwamba wale wa jamaa wana zero. Wana sifuri.
Yaani ni zero kabisa. Yaani ukisikia hata maneno yao kuna sema huyu ni hapo kuna mtu kabisa hapa. Huko nasikia na watu wako na waoetana. Nasema ni wa ndugu au ni vya baba shi bashi. Sasa ndo shida yetu na sisi wengine. Tusiongee mengi, labda wanaweza kutukopi vibaya, lakini ukweli ni la tuisha choka. Ni lazima tu nasema ukweli sasa wazi. Hii ni sahihi kabisa.
Ni kweli, kwa sababu nitajibu huyo swala. Hiyo swali lako, triki gani yenye tunaweza patia raia ili wachague wabora katika wabora? Swali mzuri sana zaidi.
Ndio.
Triki ni moja, sio mbili, sio tatu. Raia yetu inaombwa kwanza ielewe kama mbunge kazi yake sio kujenga nyumba yake, sio kujenga hospitali, sio kujenga stadium. Kazi yake ni kumtetea kwenye matatizo yake.
Ndio.
Wangapi katika wale wabora wanayosema mimi nitatetea maslahi ya Fizi na nitatetea kwanza 1 to 3 to 4 to 5 to 6? Naamini kuna watu fulani, sio wote tu ndo wenye hawafai katika wale wa candidate. Kuna watu wanaelewa ile kazi vizuri, ambao mimi niishawahi kusikia wamoja, wachague mtu mwenye analeta details za mbunge ni nani.
Ndiyo.
Kwa sababu ule mtu anajua kazi yenye namsubiria kesho itakuwa kazi gani. Wasichague mtu kwa sababu ni mshi fulani.
Ndiyo.
Watoke ile ndio inatuumiza ile.
Ndiyo.
Kwa sababu akishakuwa kule kwenye ubunge haiko tena mbunge wa washi fulani, ni wa Wabembe, ni wa Fizi mzima.
Ndiyo.
Wachague mbunge mwenye analeta details za mbunge ni nani. Na mimi nikishakuwa mbunge, kwa sababu nimeshajua mbunge ni nani, nitafanya zile kazi za mbunge sawa sawa. Katika kazi hii nitafanya hivi, katika matatizo ya barabara nitaongea na wanani, katika matatizo ya vita nitaongea na wanani, katika udongo nitaongea na wanani, katika mlimo nitaongea na wanani, wachimba madini pia wananyanyasika.
Ndiyo. Na nani?
Zile zote katika sheria yetu ya Kongo ina zile zote articles ndani.
Ndiyo.
Wachague ule mbunge mwenye anafaa, mwenye anajua kazi za mbunge ni nani.
Ndiyo.
Yule mwenye anasema kazi za mbunge ni hizi na mimi ndo kazi nitawatetea, nitawasimamia. Hiyo ndio itakuwa trick kubwa tu, yani waelewe kazi za mbunge na pia wachague ule mbunge mwenye anaelewa zile kazi.
Zile kazi.
Full stop. Ayombi maji hiyo.
Ayombi maji, ayombi maji. Hata kwa tusome commentaire kutoka kwa Amuri Amini Lolenda. Amuri Amini Lolenda anasema kwamba Mbembe wa Somine anawafuata kutoka Edmonton, Canada. President wa Babondo Canada anaongea vizuri, ila ningelimuomba naye agombee kutetea Fizi juu naona mawazo yake ni kama yeye ni kiongozi bora kabisa. Unasemaje? Wanaanza kuomba uweke agenda vizuri mwaka wa 28 nafikiri, inakuwa miaka 4, miaka 5.
Mwaka wa 28 ndio.
Mwaka 28 angalau na wewe uende kujaribu kutetea tarafa la Fizi. Unaweza kuwa na lipi la kumwambia huyu ndugu yetu Amuri Amini Lolenda?
Na namshukuru ndugu Amini Lolenda, namshukuru sana kwa message yake na kwa time yake amechukua kwa kutufuatilia hapa.
Ndiyo.
Mimi niko analyst, nafanya tu analyse zangu za relation yangu na nchi yangu, napenda nchi.
Ndiyo.
Haiko kama vile na mimi napenda kuwa mbunge. Hatuwezi enea sisi wote katika ile viti.
Ndiyo.
Wengine weko pale kwa kulamusha akili za watu, ili wale wenye wanayopenda kuwa katika zile kazi wazifanye vizuri.
Za watu wengine. Ndiyo.
Wazifanye vizuri. Yani obligation yangu mimi ni obligation ya raia yoyote kwa kila nchi.
Ndiyo.
Niko na courage ya kuongea kwenye watu wengine hawawezi kuongea.
Ndiyo.
Nashukuru Mungu kwa kunipa hiyo courage. Lakini sina ambition yote kwa sasa ya kuwa mfanya siasa wala ya kutuma na mimi candidate yangu kule, candidature yangu na mimi niwe katika wale watu, kwa sababu labda na mimi sijaelewa vizuri, ila napima kuelewesha wale wenye waliofanya kazi na wale wenye wanaokuja wafanye kazi vizuri. Wafanye kazi vizuri.
Ndiyo. Kuna komentari nyingine hapa kutoka kwa ndugu yetu mzee mleta maendeleo maeneo ya Fizi, na mimi hata 2028 naye huyu tutamsukuma. Kuko wagombea wengine raia ndio inakuwa na wasukuma. Hata nisome kwa komentari kutoka kwa mzee wetu hapa, mzee wa ofisi ya WIFA, anasema kwamba president ni modele kwa viongozi wa Mbondo diaspora. Ni kweli kabisa hilo, na mimi naweza kulisema President Eùtè ni modele kweli kweli kwa uongozi wa Babondo mu diaspora. Ni kweli kabisa. Mzee, mimi nilikuwa nazungumzia pale kwa kusema kwamba wewe hauwezi au hauko nasema hichi kwa sababu uko na vitu ambavyo viko nyuma yako, labda usikike baadaye uende kugombea utumishi wa watu kule maeneo ya kwetu Fizi. Lakini kuko vitu vingine kama nilivyotoka kusema kwamba hapa watu wanakuomba mzee, kutokana na hichi na hichi unatufaa uende kutusimamia sehemu fulani. Unaweza kuwa na lipi la kusema?
Nashukuru zaidi sana kwa raia, nashukuru kwa wale wa ndugu zangu wa Bembe wala watoto wa Fizi wenye wanaona katika undani mwangu mnaweza kuwa mwongozi bora, na ni heshima zote napatia Mungu na baraka zote pia hivyo hivyo, kwa sababu mimi sijajijua hivyo.
Ndiyo. Ndiyo.
Mimi naishi tu na nafanya kazi kama mwanadamu mwingine, lakini kama napata hizo heshima zote, napatia sifa zote kwa Mungu.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa wale wa jamaa wenye wanaosema kwamba naweza kwenda pia mimi, Wafaransa wanasema laissons le temps au temps, yani tuachie muda wa utajaji kesho kesho kutwa, kama Mungu atatupatia nguvu na labda nitakuwa sijazeeka, labda tunaweza kuyaangalia huko mbele na safari, labda na mimi naweza kufurahisha wale wengine na mimi nitie candidate yangu, lakini sio kabisa ndo ambition yangu.
Ndiyo. Ndiyo.
Ambition yangu ni kuambia wale wa jamaa watuongoze vizuri, na wale wanayokuja watuongoze vizuri, na kama watuongoze vizuri waache kuomba wachaguliwe kama vile wabunge, kwa sababu zile ni kazi za plus haut niveau za leta.
Ndiyo.
Mkiwa na wabunge wabovu, serikali inakuwa mbovu, kwa sababu wabunge ndo wanafanya ile nyinyi huko Amerika wanaita check and balance.
Mbovu, ndio. Ndio.
Yani wabunge ndo wana check government. Government pamoja na bunge pamoja na waseneta wanafanya ile balance ya checking on each other, on kuma institutions.
Ndio. Ndio.
Sasa kama wabunge hawafanyi checking ku government, government itakuwa ya wadictator kesho kesho kutwa, na ndo ripoti yenye tuko nayo ya Kongo kwa sasa ni government yenye haipatie mtu ruhusa ya kuongea jinsi anavyopenda.
Anavyotaka, ndio.
Sasa ile yote ni ubovu wa kuwa na wabunge wabovu.
Ndio.
Mimi siwezi pendelea tena tuchague wabovu tena, watoke tuchague wengine, labda lesson itateach.
Wabovu. Wengine, ndio. Ni kweli kabisa, ni kweli. Unaona, unajua vitu vingine vya zamani vilikuwa nafanyika kama mwaombwe, acha nitumie hiyo term. Walikuwa na profite watu mwaombwe, lakini kwa hizi spidi ya mitandao nafikiri kuko eveye iko tofauti kabisa. Hata wananchi wenyewe washaanza elewa mambo kaza ya wakaza. Kwa maana hiyo ni lazima wajitolee kabisa kuangalia nani anatufaa kwa hii miaka 5. Wasiende na zile lugha za onu wetu mwana, onu wetu mwana. Tukienda na hivyo vya onu wetu mwana, tutachagua wale ambao walionekana wako na sufuri. Ndo shida ya Mbondo.
Ni kweli. Ni kweli. Na kwa kuongeza hapo bila before hujaswali, ni kusema ile inaonesha ubovu wa candidate wetu. Kwa sababu mfanya siasa anauzisha ideas zake.
Ndio.
So anacommercialize ma idea zake. Anacommercialize projet yake. Lakini ukishaona mfanya siasa anajiingiza kwenye familia imchague, yaani hana ideas za kutuzisha sisi wa raia ili tumchague. Yaani sasa mimi nitafanyaje? Nitakimbilia kwa wababa, kwa wajomba.
Kufamilia.
Hao sio wafanya siasa, pigeni mfimbo kabisa.
Ndio. Huyo Aisha
Yale hawafai. Na ndo wote kwa sasa wote unasikia oh, bana babolambo.
Aisha onesha ni mzembe, ni mbovu.
Bana babolambo batavote soit Mbongwe, soit Mwenda, soit kwa ça.
Mwenda au
Quelle politique que nous menons? Hiyo ni faiblesse kubwa, itatuletea ubovu na ugonjwa wenye tutashindwa kutunza. Inazia hata corona hii ugonjwa hii.
Mbele ya safari. Ndio.
Na ndo tunao sasa.
Ndio.
Hao wote watu, mimi naomba kwa sasa wale wa formers MPs watoke, waachie wengine, na wale wengine sisi raia tutawafanyia checking ya kuangalia jinsi wanavyofanya kazi, kwa sababu miaka 5 hatuta renew kama wakifanya kazi vibaya.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tuwe tunafanya checking, sio mbunge atuletee mambo mimi ni mshi fulani, batole bana babola, tole bashe miaka, tole bashe fulani. Sasa kwa sasa hiyo wanaita tribalism inaleta ugonjwa zaidi sana katika siasa.
Ndio. Ndio.
Hatutaki wabovu wote watoke, waachie watu wenye elimu ya kuelewa kazi za mbunge ni nini, watufanyie kazi, watuzishie mawazo ili sisi tukubali ile mawazo na tuwachague.
Wana maono, ndio. Ndio. Ndio.
Wasituletee ukabila. Hatuna ukabila katika siasa ya Kongo sisi.
Hatuna haja.
Tuna mawazo, tuletee mawazo mema tutakuchagua.
Ndio.
Sasa sisi tunasema hivi vya kutokuchagua mtu juu ya kabila ni sisi kidogo ambao kidogo tumeshatoka muhiyo faiblesse ya esprit. Unajua kuko wengine ukisema hivyo eti huko nasema eti usichagule wa kwao, mnaweza hata shwana kabisa. Watu mwana wewe yani ni conflict ambayo abana mtambuki, yani ni fujo kabisa kabisa. Sasa kabla ya kufikia huko, mimi nilikuwa naona watu wapate na kuelimisha mbondo ni problem. Hasa hivi vya bashi bashi ni problem sana. Kuko ingine tatizo ambayo iko nataka kujitokeza, unajua Fizi, tukisema Fizi na kwa sous-entendu ni Babembe ndio banakuwa yeko. Lakini inasemekana kwamba kumesha kuwa sio Wabembe tu eneo ya Fizi ambako wako. Kuko makabila tofauti tofauti, na kutokana na hao watu wengine tofauti na Wabembe wako naishi hiyo maeneo ya Fizi, nao walijisikia watume madelegation ya watu ambao wanatokana na kabila zao. Sasa sisi walio wengi au sisi ambao ile eneo ni la kwetu, tunajikuta tuko na idadi ya watu wengi ambao tena watu wengi, lakini tena tuko madivision, sio bashi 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 bashi. Wao huoni kama kunaweza kuwa tunaweza acha mwanya ya kuacha baadhi ya zingine kabila kuchukua vimoa viti vya ubunge kutokana na faiblesse yetu ya esprit juu ya hivyo vya bushi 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 bushi. Unaweza kuwa na lipi la kuzungumzia kuhusu hiyo hali nyingine hapo? Sio ubaguzi ndugu zetu ambao sio Wabembe ambao mnaishi Fizi, lakini ni éveil ya esprit kwa sisi ambao ni wazaliwa haswa, juu kila eneo inakuwa na wenye nalo. Eneo la Fizi inakuwa linajulikana ni ya Wabembe tu. Tunawakaribisheni nyote mje kuishi na sisi, lakini tuko napenda tutetee utawala wetu, tusiwache ache waende kinyemela kirahisi tu, watu wengine waje kutuongoza eneo yetu. Unaweza kuwa na lipi la kutuambia hapo mzee?
Cha kwanza nitapendelea niongelee kwa sababu kwa kuelimisha Mbembe. Umesema ni iko nguvu.
Sana
Sio nguvu. Sio nguvu zaidi sana. Acha nikwambie, Mbembe ni mtu mwenye anaelewa ubembe wake ni nini. Kwa hiyo wewe ukitaka umuongoze katika njia zako wewe peke, utaona Mbembe ni mtu mbaya. Utaona Mbembe ni mtu mbaya, na sio sisi tu, kwa kuelewesha mtu ili achange tabia yake inaomba time na inaomba courage ya wale watu wenye wanasimamia, kama vile nyinyi mnasimamia media, sisi wanaosimamia zile kabila zetu tuwe na courage ya kusema yale makosa yenye itatuletea maugonjwa zenye tutashindwa kutunza kesho, kesho kutu. Naingia kwenye ubovu ya ukabila hiyo, na itapatia kabila zingine wala watu wengine wasio Wabembe kutumiliki ubembeni kwetu. Ni juu ya nini? Unaona, ukishakuwa na ubovu fulani, watu wote ni wabovu. Sasa unadhania utafanyaje? Ile ubovu sina ma result zake. Result za ubovu ni kuchagua watu wenye hawafai. Kwa sababu hawa wote tutachagua nani sasa? Huyu mgeni anasema vizuri. Mgeni anasemble kumaîtriser role za un député. Na ule mgeni ameshajenga nyumba yake Baraka. Sasa hawa ndugu zetu wote ni wafanyabiashara. Hata wewe utachagua ule mgeni. Hata mimi nitachagua ule mgeni. Kwa sababu mgeni ndo anasemble kujua kumaîtriser role za un député. Sasa utaenda chagua tu ni Mbembe tu, na kesho kesho kutwa tena tuambie yeye ndo alikuwa wa kwanza kujenga nyumba nzuri.
Kujenga nyumba.
No, yani kazi ni kuma media zetu. Mimi nashukuru sana Didier wetu wa Canada, nashukuru sana media ya The Jofa. Musimame, mumultiplier ma effort, mufanye même ma recherche, hata si tuko na uwezo wa kubangaiza bangaiza, muwe munafanya ma recherche za kujua kinachoendelea kesho ni nini, kwa sababu media peke yake ina uwezo wa kuchange mentality ya watu wote. Tusimame ili sisi wote pamoja tuongelee ubovu wa kwetu wa ukabila, tuoneshe ile ukabila itatuletea ugonjwa gani kesho, kesho kutwa. Sasa vaut mieux prévenir que guérir. Better cure kwa dani kunani kufanya ugonjwa ikuje kwanza ndo tutaanza sasa kutunza, itakuwa very late. We have to cure the disease before end.
Ndene tutapata uongozi bora kesho kesho kutwa.
Ndiyo.
Kwa sasa hivi tusimame, The JoFa simama, Wifi simame, viongozi wasimame, tupigeni vita ukabila katika siasa.
Ndiyo.
Hatukatali Bashibolambo, Bashinyaka, Balala, Babongwe, banani bawe na marenyo zao, ni kawaida, ndio asili natuambie.
Ndiyo. Ndiyo.
Lakini siasa ni propriete komea sisi wote.
Ni kitu kingine.
Hatupendi ukabila humu ndani, kwa sababu mbunge sio mbunge wa washi fulani, ni mbunge wa Fizi. Na tukiendelea hivyo tutapata wageni wenye wanaelewa zile kazi vizuri kwetu, na sisi wote tutavotea wageni, na hapo tunauzisha udongo wetu. Ndo consequence ya hii ugonjwa ya tribalism ou bien ya clanism.
Ndiyo. Ndiyo. Lakini mimi naona hiyo tatizo iliwekewa misingi na wazee wa awali. Wazee wa awali ukisikia ya molo mwabe mkono. Ya molo mwabe mkono, na afu wanakuambia ibala na michango tololo lobolo. Sasa uko napenda unijue ili iweje kitu kama hicho. Sasa hatuko kwenye uka, hatuko nataka tuzungumzie hilo juu misingi ya Babondo kidogo kuko defiance, kuko matatizo ambayo iliwekwa na wazee. Hapa tusome commentary kutoka kwa Mbembe Fizi. Mbembe Fizi anasema hongera sana mon preso, unastahili kuwa mbunge, ila Kongo ya sasa sio ya watu wanao na malengo kama yako. Uko nguzo ya Kanada kwa sasa, Wabembe hawapendi mtu wa akili sana kama wewe. Inakuwa inatokea hivyo Wabembe. Mbembe mtu wa akili sasa mwa hawamtakagi. Tukienda tena kwa Wifa TV, mzee wetu hapa Didia anasema kwamba ndiyo majukumu yako bwana journaliste, ndiyo majukumu yako bwana journaliste kuambia watu ukweli. Tuko najaribu kuambia ukweli, lakini ukweli nao una ukiadresse vizuri sana Mbondo na wewe bata ifo kuwa na mareserve. Wewe unajua tuko Wabondo, tunajua kwa vitu vingine hatuwezi ongea ongea hapa. Ukianza kusema sema vitu vingine banaanza fulani fulani banaanza kwanza wewe vitu vingine vya yani ni hatari sana. Mzee hapa wana huyu ndugu yetu Mbondo Mbembe Fizi anasema kwamba Kongo ya sasa sio kama acha nirudilie, alikuwa anatoa hongera kwako, anasema kwamba hongera sana mon president, alikuwa anapenda andika mon president, unastahili kuwa mbunge, ila Kongo ya sasa sio ya watu wanao na malengo kama yako. Uko nguzo ya Kanada kwa sasa, Wabembe yani hawapendagi mtu mwenye akili kama za kwako. Na wewe hapa tuko napiganisha tupate watu ambao kidogo wanajielewa, ambao ndio hao hao ambao wako na akili, ambao kidogo wanaweza enda kutusaidia, kutusemea kwenye maeneo ya bunge, ili tupate angalau hata kama haitakuwa 100% mabadiliko ya eneo yetu. Tumeshakuwa nyuma sana na eneo yetu kuna vitu vingi ambavyo vinaweza kuleta maendeleo. Na hawa anasema Mbembe apendagi mtu mwenye akili kama za kwako. Unaweza kubaliana na huyu mzee hapa, hii logic yake kwa kusema kwamba Mbembe tachu onda mtu wa akili. Na ni Mbembe mwenzetu huyu anasema Mbembe apendagi mtu mwenye akili.
Namshukuru sana kwa hongera Mbembe wa Fizi. Namshukuru sana na kwa maneno yake, Mungu ambariki pia. Na mimi pia nazidi kumshukuru Mungu kwa baraka zake.
Ndiyo. Ndiyo.
Mbembe sio Mbembe, hata mzungu hapendi mtu wa akili zaidi, kwa sababu Yesu alimuua juu ya akili ilikuwa nyingi zaidi, sio sisi. Lakini sisi nadhani tuko na exaggeration fulani katika ile. Sasa wale watu wenye wako na akili ndio wanafanyaka sacrifice ya kuponesha kabila.
Ndiyo.
Ule Mbembe yoyote mwenye anajiona yuko na mwangaza fulani ya kusimamisha kabila yetu, asijali na matusi. Matusi ni kawaida ya mtu yoyote ule mwenye analeta mwongozo fulani kwenye watu wala katika watu.
Ndiyo.
Sasa hawa watu hawa ndio mimi naombaka kila siku wasikuwe na roho za hasira. Labda ni Mungu ndo anawapatia ile mwangaza ya kuangaza wengine ili wabadilishe akili za asili za sisi Wabembe fulani fulani.
Ndiyo. Ndiyo.
Mbembe kweli apendi mtu wa akili, lakini sio ndo ukweli zaidi.
Wale watu wa akili nao hawapendi kuambiliwa. Hiyo pia ni hapo. Mtu Mbembe akishajijua yeye anajua ni matatizo kubwa kwake.
Ndiyo.
Anakuwa sijue yeye ndo Mungu sasa. Yaani Mungu hawezi msaisha Mungu, hawezi msaisha Mungu.
Ndiyo. Ndiyo.
So unaona kama responsibility ziko partagée. Ule wa akili naye anaona wengine hawana akili ndo wapumbavu.
Ndiyo.
Sasa wale wapumbavu wanamuona ule bwana ndo ana akili. Sasa mwenye akili akishatuona sisi wapumbavu, yani naye pia ni mpumbavu. Yani responsibility ziko partagée. Kwa wale wenye Mungu amewapatia hekima wala busara, ningewaomba waitumie vizuri ili iwe kama vile sacrifice ya kuponesha ugonjwa wa kabila yetu. Hiyo ndio naweza omba hiyo. Naomba kwa wote, kwenu nyinyi watu wa media, najua hata nyinyi mnapata matusi hivyo hivyo, lakini msimame imara, msimame imara ili kesho kesho kutwa tuseme tumefanya kazi.
Ndiyo. Ndo usiseme sasa.
Wazungu kwa leo hii, sio wazungu wote ndio walifanya kazi. Ukienda huku kwenu nani US, kuna wale wa George Washington, wa Abraham Lincoln, wale walifanya sacrifice juu ya US iwe united kwa leo.
Ndiyo. Ndiyo.
Unazania hawakuwatukana?
Walitukaniwa?
Unazania hawakuwa na malengo ya kuwaua? Lakini walisimama imara na Mungu pia akawapatia ile baraka, nao pia wakajitambua sisi tuko na advance ya kuelewa kuliko hawa wa bwana.
Walikuwa na malengo. Ndiyo.
Sasa sisi kazi zetu sio kuwadharau, ni kuwaelimisha ili tukue sisi wote pamoja kwenye meza fulani ya maelewano ili tusonge mbele.
Ndiyo.
Hiyo ndo tatizo ya wale wenye wanajitia wako na akili na wale wenye wanajitia pia hawana akili. Wote hawana akili, tuseme kwa pamoja, kwa sababu wote hawana akili, kwa sababu mwenye akili hawezi kuona mwingine ni mpumbavu.
Wote hawana akili.
Sasa wewe unamuona ni mpumbavu. Sasa ule mpumbavu naye aseme nini? Aseme kumbe uongozi tuna akili.
Na wewe tuna akili.
Sasa tunaona responsibility ziko partagée.
Wote tuna akili. Ndiyo.
Ziko partagée. Mimi naomba tu sisi wote tulamuke, tufanye sacrifice juu ya kabila. Tufanye sacrifice juu ya kabila, tusonge mbele. Wale wenye wana mwangaza fulani ile mwangaza waifanyie kazi ili iangazie wengine, na sisi sote twende pamoja. Kila mtu anafaa katika maisha ya uongozi wala maisha ya kuwa pamoja.
Ndiyo.